Hai, familia inatuchosha sasa. Wananchi waliokuwa wakiishi katika eneo hilo waliweza kukasirika na kughadhibika vibaya mno, wakaweza kusubiri muda ambao familia yao ilikuwa imelala yote, wakaweza kuchoma moto nyumba na familia yote kuteketea ndani ya hiyo nyumba. Endapo sasa wale mapacha walipona, lakini sasa baba na mama wa hao mapacha waliweza kufariki dunia kwa kuchoma moto na wananchi wa hapo. Sasa moja kati ya pacha wa wale mapacha wawili alikuwa anaitwa Nemesis. Nemesis alichukua chuki zake zote pamoja na ghadhabu na kutaka kuweza kulipiza kisasi juu ya wazazi wao wawili, ambapo sasa aliweza kutengeneza nyundo kubwa sana ambayo aliitumia kama dhana na kuweza kuwaadhibu wananchi wa pale kwa lengo la kuweza kulipiza kisasi. Lakini Samaritan ambaye ni pacha yake, ni kaka yake, alikuwa tofauti. Alikuwa akitaka kumzuia mdogo wake kwa kila kitu ambacho alichokuwa anataka kukifanya. Sasa wakati huo, siku moja alikwenda kuanza kuvuruga watu, akitaka kumuita kaka yake tu. Hii yote alikuwa anajua kabisa lazima akianzisha jambo kaka yake lazima huwa anatokea na kuweza kutoa msaada. Sasa alitaka kufanya hili jambo na kuweza kumdhibiti kaka yake na kuweza kumpoteza kaka yake. Baadaye sasa afanye mambo yake ya uhuru ya kuweza kulipiza kisasi ndani ya huu mji unaitwa Granite City kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi cha wazazi wao. Lakini vita ilikuwa nzito sana, walifanana nguvu, japokuwa mmoja alikuwa anatumia nyundo, mwingine alikuwa anatumia mikono yake, nguvu ya mikono. Mwisho wa siku alikufa katika mlipuko ambao uliweza kutokea. Sasa watu hawajui nini ambacho kiliendelea kwa wakati huo baada ya mlipuko kutokea mkubwa sana ndani ya mji na kuweza kusababisha matatizo ya nguvu za umeme. Sasa kitu wanakiita Samaritan haijulikani, je, kati ya hao nani aliishi? Lakini kwa kuamini Sam anasema kwamba Samaritan anaishi, ila Nemesis aliweza kufariki na kufa baada ya kupotezwa na kaka yake ambaye ni Samaritan.
Call you mind your business, I'll mind.
Kaambia usiweze kunifuatia, mind business zako na mimi ni mind za kwangu.
Kid.
Kaambia muongo. Ghafla che. Halo. Wale wakinaliza wamempitia. Tumemfinish man. Tuanze tuni man. Walikuwa wanamfuatilia sana. Ah, sawa. Oh my God. Mungu wangu. Nini tena hiki?
Oh my God.
Ajali mbele yake.
Come on.
Mzee wetu kagongwa, sijui kafa. Lakini ghafla anashangaa mifupa sijui Oh, mtu anaanza kujinyosha.
Are you okay?
Uko poa?
Fuck no.
Oh, fuck no. Hapana. Che.
Oh my God. Oh my God.
Samu alifarijika kidogo.
I knew it.
Nilijua. Nilijua nimekupata, ni wewe. Ni wewe.
I knew it was you this whole time.
Nilijua ni wewe tu. Nahitaji maji. Nahitaji maji. Che. Kaja huko. Maji. I say, nilijua wewe ni Samaritan. I say, ondoka hapo. Heaven. Che. Kipindi yote anaendelea, yeye anakumbuka, kuna kumbukumbu zake zinamjia kichwani. Na hizi ndizo zilikuwa battle feed kati ya Nemesis na Samaritan. Sana ndio kukumbuka hii nyundo huku pia nayo inawaka, inatoa kama mwanga fulani hivi. Che. Muda wote anasema wewe unajifahamu mtu mwema. Akaambia muda wote umeweza kuniita mimi ni mtu mzuri, lakini mimi sio mtu mzuri hata kidogo. Huyo sasa ndio Nemesis. Mimi ni bad guy. Mimi mtu mbaya. Watu wasema Nemesis? Che. Afu humo ndani alikuwa akiweka maflammable pamoja na mlipuko wa bomu. Likaitika. Sasa hapa mwenye nyundo yake kaja. Huyu ni Nemesis, wala sio Samaritan. Kaambia ise shambulia huyo. Huyu ni Nemesis, sio Samaritan. Walikuwa wakimdhania. Sasa mwenye nyundo yake ndo kafika. Yeye akanaigiza tu. Yeye ni Nemesis wa mchongo. Kuja huku mlipuko umesababisha Siri amekufa. Hayupo tena bibi yake. Kakamata mtoto. Sasa hii inaonekana kwamba baada ya Samaritan kupambana ule mpambano vikali pamoja na Nemesis, basi Nemesis ndo alikuwa huyu jamaa anamuita Joe Smith, ambapo yeye alikuwa akilipiza kisasi juu ya wazazi wake, lakini mwenzake yule inaonekana alikuwa akimsaidia. Yaani mwenzake alikuwa anaonekana kusaidia watu. Sasa katika harakati za kusaidia watu, yeye aliuawa na Nemesis. Nemesis aliweza kumuua Samaritan. Baada ya kumuua ndugu yake, alijutia sana hicho kitendo. Baada ya kugundua hicho kitendo, ikabidi kubadilika na kuwa mtu mzuri, kwa sababu aliona anawakosea sana watu, kwa sababu wao ndio walioanzishaga ubaya wa kuanza kupiga watu bila sababu na kuanza kuumiza watu, mpaka wananchi wakapelekea kuichoma nyumba yao na familia yao kuteketea ndani ya nyumba yao siku moja waliokuwa wamelala usiku sana. Kwa hiyo baada ya kuona amemuua na kaka yake, akuona haina haja kuendelea na hizi mambo, na ndio maana akaja akawa amebadilika akawa mtu mzuri. Sasa wamekiamsha Silas kakiamsha. Silas alimuuliza Sam na kumwambia, wewe ulikuwa unajua kwamba huyu ni Nemesis? Sam akasema hapana, mimi nikaa sijui chochote kabisa. Haya, mfunge hapo. Nacheza na wakongwe kazini nini? Kudadadeki. Hapo mtaisoma. Che, mzee mzee ndio, lakini moto wake si haba. Haya, hawa wakaamua kujifungia kwa hiyo container. Ikafunguliwa. Kaambia ni timing nzuri wazee. Humo ndani sijui kilichoendelea.
You're nothing like him!
We'll see.
Akaambia lazima usiweze kuwa kama yeye. Akaambia ngoja uone. Anazima umeme sasa. Kashafanya kazi kwenye power station, anataka umeme uzimwe ili sasa afanye jambo lake hapa. Anavaa kile kinyago ama maski ya nani? Ya Nemesis. Ndipo hii ndio sababu alitaka kwenda kule kwenye power station, sehemu ya kuzalisha nguvu za umeme, afanye mambo yake Cyrus. Baada ya umeme kuzimwa, akawa ameshawaandaa watu wake kwamba mkiona umeme umezimwa tu, hapo ndo maandamano yaanze, hapo ndio machafuko yatokee kwa ajili ya kuweza kutaka kubadilisha serikali na mji. Sasa wafuasi wake huko mtaani ni shida. Huku ni dozi dozi. Ilikuwa inaitwa Samaritan. Inafika mwisho. Mwisho kabisa. Muda wote ulikuwa na mimi naitwa Misifa Ford DJ aka Ngobe Nation himself. Somebody Massive Terrestrial. Patikana ndani ya Dodoma, Tanzania, maeneo ya kisasa Ipagala B. Karibu kabisa na shule ya msingi Ipagala B. Ndiko ofisi zetu zilipo. Piga simu namba inaweza kuonekana mbele ya skrini yako, uweza kujipatia vigongo vikali kama hivi na zinginezo kali mpya ambazo zinakujia kila siku ndani ya mikono salama. Sina la ziada, bye bye. Tuonane katika vigongo vingine vinavyoendelea kufuata.